Mtoro TV.
Kupika moto huu wa nini? Anasema nimewaandalia watu na majini, nitawachoma. Tena wengi tu, sio wachache, wengi. Analeta ila na sababu. Kwa nini? Anasema kwa sababu lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini haziwasaidii nyoyo hizo kuzinduka, hawazinduki kwa nyoyo zao. Sawa sawa. Walahum a'yunun, na wana mato au macho, lakini la yubsiruna biha, hawaoni kwa macho hayo. Walahum adhanun, na alhamdulillah tumewapa na wanayo, wanamiliki masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo. Ulaika kal an'am, hawa ni kama wanyama. Lakini baadaye akasema bal hum adall, bali hawa wamepotea zaidi kuliko wanyama. Mwenyezi Mungu hapa amefika mbali zaidi. Kama kule aliwahi kutoa mfano katika aya yetu hii, wama yastawil a'ma wal basir, kamfananisha mwenye imani na anayeona na asokuwa na imani, amemfananisha na kafiri na asiyeona. Sasa amekwenda mbali zaidi, inafika pahala mtu anakuwa kama nyama, lakini pia anashuka chini ya nyama. Nyama hapa nimekusudia mdudu, sisi kwetu tunaita nyama. Nyama we, maana mtu sio nyama ya mishikaki, maana ndio kakupunguza, anataka punda mkubwa we, ndio nyama wahid. Kwa hiyo inafika pahala mwanadamu anakuwa kama nyama, lakini wakati mwingine anashuka zaidi ya nyama, kwa sababu tu ya kutotumia vizuri moyo wake ipasavyo, na kutotumia vizuri macho yake ipasavyo, na kutotumia vizuri masikio yake ipasavyo. Mwenyezi Mungu ametupa haya yote, ametupa moyo, ametupa macho, ametupa na masikio, lakini wapi yatumike? Kwanza yatumike katika kufuata haki, yaani moyo wako ukuongoze katika kuifuata haki, kama tutakavyoona huko mbele, inna arsalnaka bil haqi. Sawa sawa. Macho yako yatumike katika kuona haki, na masikio yako yatumike katika kusikia na kukuingizia ufahamuni juu ya haki. Baba yangu Mwenyezi Mungu amrehemu alikuwa anasema kuna macho na malinda kichwa. Kuna nini? Macho na, mnasikia sauti inasikika vizuri? Kuna macho na malinda kichwa. Macho ni yepi? Macho ni yale ambayo kwamba yanamsaidia mtu kuona haki, hata kama haoni mwangaza wa dunia, hata kama haoni mwangaza wa yuko kabisa mlemavu wa macho, lakini haki anaijua, huyu anayo macho. Lakini kama mtu anaona mwangaza wa dunia lakini hajaiona haki, huyu ana malinda kichwa. Macho yake yanamsaidia kukilinda kichwa chake kisijigonge na kuta na viwambaza, na wala asigongwe na bodaboda, wala asiingie katika mitaro na mifereji, na wala asikanyage miba. Yule ana malinda kichwa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe na macho. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa pale akatumia al-absar, innaha ta'mal qulubu allati, inasemaje?
Jamani, saumu imewashika hata nyie walimu mliokaa huko mbele.
لا تعمى الأبصار،
Aya inasemaje?
لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي
La ta'mal absar lakin tusaidiane aya hiyo.
إنها لا تعمى الأبصار.
Innaha la ta'mal absar.
Somo kali mpaka
Haiwezekani, siamini. Usipoijua aya hii una matatizo. Mursalina unaitafuta kwenye simu,
Tulia, tulia hivyo hivyo, au chochote.
anaitafuta Mursalina kwenye simu. Mabwana, nawaambia kila siku, Qur'ani hii inatakiwa iwe hoja kwetu. Moja katika vitu atakapokuja kuvisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sisi tumeifanya Qur'ani mahajura, tumeihama Qur'ani. Qur'ani hata kama hujui tafsiri yake, lakini jiwekee utaratibu wa kuisoma kila leo. Mara nyingi nasema na nakariri, Qur'ani inataka isomwe kwanza kila siku. Someni Qur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي
Utaniambia hiyo sasa sawa sawa sawa.
إنها لا تعمى الأبصار
Innaha la ta'mal absar walakin
تعمى القلوب التي في الصدور.
allati walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Tutaeleza hayo, lakini nataka niseme hivi, kosa letu sisi kubwa la kwanza ni kuihama Qur'ani. Misahafu imo, lakini hakuna wakati tunakaa tukaisoma Qur'ani. Moja katika tatizo, au tunaanzia hapo kuingia katika matatizo ya maisha yetu. Haijalishi wewe hujui tafsiri kama hivi tunavyofanya sisi, lakini hujipi muda ukaisoma Qur'ani kwa siku. Hebu sasa kuanzia leo na maneno haya, iepuke simu yako kwa muda fulani, kisha pale unapoishika simu sema, da, wakati huu ningesoma Qur'ani ningepata mangapi? Kila mmoja ana simu mkononi, tena ya bei mbaya. Hizi zote hapa mbele ni simu hizi, eh? Hizi simu namna hivi. Watu wanachezea simu mpaka hawawezi hata kuongea nyumbani na watoto wao wala wake zao.
Allahu akbar.
Juzi nimealikwa pahala kufuturu, basi watu wote tulikuwa tunafuturu huku tuna simu mkononi. Ngoja kidogo. Inna lillahi. Kwani zina nini hizi simu hizi?
Balaa
Mursalin.
balaa tu shekhe wangu, balaa
Tena bwana, ukitaka kujua mtu ngoja atoke, alafu simu yake zimechaji,
we
anakuwa na wazimu kuliko ule mwendawazimu anayetembea bila nguo. Kisa tu simu ifaje?
haina chaji,
Imezimika.
kila mtu atamuomba chaji.
Kisha toka mtu mbio siku moja hapa swala Aisha, mbio karudi chooni kule, kisha tu kasahau simu, anataka kurukuu, mikono ikapitia mfukoni, ngoma haipo. Basi kakurupuka, akungojea Samia Allahu liman hamida, alafu mbio chooni. Alhamdulillah, akaipata simu yake. Basi kaja, alhamdulillah, usingeswalika, alhamdulillah. Allah. Ya jamaa, mbona tumeoza hivi eh? Kuna vitu humo simu, nini inaitwa TikTok, Messenger, WhatsApp, Instagram, FB, endelea, Twitter. Basi kuna vitu vingine watu wanavyo wanakotoa hata wewe huvijui, na anataka kusoma kila kilichokuwa mle, anapoteza muda wake. Nachukua nafasi katika mwezi wa Ramadhani huu Ndugu yenu Walid Alhad Omar Kawambwa, na pamoja na kujiambia mimi. Sasa kila tukishika simu zetu tukumbuke, hapa ningeshika Qurani vipi? Na alhamdulillah unaweza wewe ukadownload msahafu ukaingia humo. Shika simu na msahafu humo humo. Uzuri wa Qurani, niwaambie ndugu zangu, ukiisoma Qurani siku moja yenyewe inakukimbilia siku tatu mbele. Ukiisoma siku tatu inakusogelea wiki. Ukisoma wiki nzima ni mwezi mzima, inakufanyia wepesi. Na kinyume chake hivyo hivyo. Kadiri ukiiacha siku moja yenyewe inakuacha siku tatu. Ukiiacha siku tatu inakupiga nyuma wiki. Ukiiacha wiki mwezi mzima, na ukiiacha mwezi mwaka mzima. Yaani ukianza kurudi kwenye Qurani ngoma unayo. Tabu kubwa Qurani namna ilivyo. Lakini ukiisoma Qurani kila siku, Mungu anakuambia fa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
Allah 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 Allah.
Yeah. Fa idha qara'ta al-Qur'ana, ukiisoma Qur'ani hii, kuisoma tu, kufanyaje? Kuisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Umeona hapo? Mwenyezi Mungu anasema ukifanya hivyo, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, tunakuwekea kati yako wewe na wale maadui, watu wabaya, wakiwemo wale wasioamini akhera, tunakuwekea hijab, pazia. Kazi ya pazia ni kustiri, lakini pazia hilo analokuwekea Mwenyezi Mungu mastura, ni lenye kustiriwa. Ilikuwa sema hijaban satira, kasema hijaban mastura. Hifdhi ya Mwenyezi Mungu. Haona waona wewe ni wachawi, kwa kusoma Qur'ani tu hawakusogelei.
طيب طيب طيب.
Unaowaona wewe mahusadi, mahasidi, kwa kusoma Qur'ani tu anakuogopa. Vibwengo, vinyamkera, wabaya wanaokufitini, dawa yao Qur'ani. Tena sio kufanyaje? Kuisoma. Jamani, tunaelewana? Nani anaweza kusoma Qur'ani? Nyesha kidole juu. Kusoma Qur'ani sio kufasiri Qur'ani. Bwana, watu watatu tu. Sasa hii Qur'ani kaletewa nani? Hii Qur'ani tumeletewa sisi. Hii ni risalatun min rabbina, ni ujumbe huu Mungu katuletea sisi. Mfano wake kama vile wewe umekaa kisha ukaletewa, natoa mfano ukaletewa barua kutoka kwa kiongozi wako wa juu au mzee wako, haki yako ni kuifanyaje? Au kuichukua ukaiweka juu ya kabati? Ni sharti usome. Tusomeni Qur'ani, tusomeni Qur'ani na tujifundisheni Qur'ani. Usikubali kufa hujui kusoma Qur'ani, una tabu kubwa duniani na akhera.
Hii ni Mtoro TV.